Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Alhaji Othman Masoud Othman amesema jamii inakabiliwa na changamoto kubwa ya malezi kwa vijana kwa kukosa maadili na kusisitiza kwamba ni vyema kwa waumini kutumia vyema neema ya vizazi vinavyopatikana kwa kila mmoja kutimiza wajibu katika kuendeleza malezi mema yanayozingatia misingi na maadili bora ya dini ya Kiislamu.
Watoto tunazaa, lakini suala ni kwamba je, malezi yetu kwa watoto yako vipi? Nadhani huo ndio mtihani ambao sasa hivi tunao. Kwa hivyo mimi niseme kwamba kwa neema ile ambayo Mwenyezi Mungu ametupa itakuwa neema ya kweli kama tutajitahidi katika malezi, kwa sababu huko ndiko ambako siku hizi tuna tatizo, huko ndiko siku hizi ambako tunahitaji tujitahidi kwa hakika.
Alhaji amesema hayo leo mara baada ya kukamilika kwa ibada ya swala Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Ijumaa Mahonda uliopo wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu nchini kujitahidi kuendeleza malezi mema ili kusaidia kupata viongozi walio wema.
Binadamu tumepewa daraja, wale ambao wanaomba kwa Mwenyezi Mungu wawe na aila njema, wawe na watoto wema. Kwa sababu kutokana na hao ndio unapata viongozi na unapata wafuasi wema. Lakini sasa tusiseme kwamba sasa ni zama, maana siku hizi kila kitu tunaiachia tunasema zama. Bado wajibu uko pale pale, ile kwamba tutaulizwa kwa tunachokichunga, ilikuwa kwa wakati ule, itakuwa kwa leo, itakuwa kwa kesho. Wajibu wetu uko pale pale.
Mapema khatibu wa swala Ijumaa katika msikiti huo Sheikh Salim Kharib alikumbusha waumini na viongozi umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kutenda haki wanapotekeleza majukumu, wajibu na shughuli zao mbalimbali wanazopewa. Amesema ni muhimu kwa waumini na viongozi mbalimbali nchini kujitahidi kutekeleza vyema wajibu wao na kuchunga haki kwa mujibu wa miongozo ya dini na taratibu nyingine mbalimbali zilizopo nchini. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.